Mheshimiwa Spika, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kuishuhudia siku hii adhimu katika historia ya bunge letu na nchi yetu. Hatimaye siku ya kuvunja bunge la 10 imewadia ili kuwezesha hatua husika za mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2015 ziweze kutekelezwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii ya kulihutubia bunge lako tukufu ili niweze kutimiza wajibu wangu huo kikatiba. Lakini shukurani zangu kubwa ni kwa uongozi wako mahiri na shupavu. Umeliongoza bunge letu hili vizuri. Najua haikuwa kazi rahisi, penye wengi pana mengi, lakini kwa uhodari mkubwa umeweza kulifikisha jahazi bandarini salama salimini. Hakika wewe ni nahodha makini na jemedari hodari uliyethibitisha uhodari wako na umakini wako katika uwanja wa medani. Wewe ndiwe mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huu wa juu kabisa katika mhimili huu wa kutunga sheria, na umeidhihirishia dunia kuwa wanawake wakipewa wanaweza. Mheshimiwa Spika, kwa waheshimiwa wabunge, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Mmetimiza ipasavyo wajibu wenu wa kikatiba wa kutunga sheria na kuisimamia serikali. Nawashukuru kwa ushirikiano wenu na msaada wenu. Ni ukweli ulio wazi kwa bila ya ninyi wabunge wetu na bunge hili tusingeweza kupata mafanikio tuliyoyapata. Mmejijengea nyinyi wenyewe na bunge letu heshima kubwa mbele ya wananchi. Mmeitendea haki demokrasia ya Tanzania na kuliletea heshima bunge letu tukufu nchini, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, tarehe 30 Desemba 2005 nilipozindua bunge la 9, nilielezea mtazamo wangu kuhusu nchi yetu na kutaja majukumu ya msingi na vipaumbele vya serikali ya awamu ya 4. Nilisema tutatekeleza wajibu wetu kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Tarehe 16 Julai 2010, wakati wa kuvunja bunge hilo, nilielezea mafanikio tuliyoyapata na changamoto zilizotukabili katika kipindi hicho. Tarehe 28 Novemba 2010, wakati wa kuzindua bunge hili la 10, niliainisha vipaumbele vya serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi changu cha pili cha uongozi wa nchi yetu na kuahidi kutekeleza kwa ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi.